Na tukiangazia mengine ni kwamba wanariadha wengi humu nchini wanatambulika kutoka jamii ya Wakalenjin, huku jamii nyingine zikijitahidi kupata nafasi katika fani hiyo. Kwa jamii ya Wasamburu ambayo kwa miaka mingi imekuwa ikishikilia sana mila, nayo pia imeanza kuchangamkia riadha huku wanawake wachache wakionekana kufuata mkondo. Perendis Lakapana, mama mwenye watoto wawili, amekuwa kielelezo chema kwa jamii hiyo ya Wasamburu, kwani licha ya kwamba hana kisomo amefanikiwa kushiriki mbio tofauti tofauti humu nchini na kimataifa na kuinuka si haba. Mbali na kukutana naye, nilipata fursa ya kuzungumza na mumewe na mkufunzi wake ambao wamechangia pakubwa safari yake ya ufanisi. Perendis kutoka Samburu ndiye mwanamke bomba wiki hii.
Wakati nilioa Perenis, nilifanya tu harusi kama ile kawaida ya Kisamburu, na wakati tu nimeoa tulikuwa na clashes between Samburu na Pokot. Tekila Lorupe alikuja 2008. Alitangaza kwamba nataka wa vijana na nataka hata wasijana kina mama, na ile mtu atakuwa ushindi kwa hiyo mbio 10 kilometers atapata mbuzi 12. Nikaita wa bibi wangu wawili, nikamwambia sasa kisemekana ile mtu ameshinda atapata nini? Mbuzi 12. Mkubwa akasema yeye hawezi. Nikaongea na sasa na Perenis akasema mimi tutaenda. Mimi naambia sawa, tutaenda na wewe. Asubuhi tukaenda. Race ikaanza. Tulipokimbia mimi nikashinda sababu nimekuwa namba 8. Kustukia hivi ndio hiyo Perenis ndio namba 1 ameshinda wanawake.
Nilikuwa na mtoto kidogo sana, nilikuwa nanyonya. Sasa nikapea mzee mwingine hapa akanishikia, tukaendelea na mbio. Fika huko mbele nikaanza kusikia mguu siamki, nimechoka. Sasa tukakaa karibu wiki moja, tukaenda huko mara, tukaanza sasa kukimbia huko, nikashinda, nikachukua namba 1 sasa nikaanzia mbio sasa hapo.
Tulianza hii mbio watu 200, tulikuja wale wamebaki kutrain kidogo kama watu 30. Unajua mbio ni chungu. Kila mmoja anaanza kuenda moja moja kwa moja moja. Ikabaki tu mimi na yeye. Kutrain kidogo Perenis akastrike akaenda nyumbani. Nikafuata yeye. Msemeji wangu akaniambia unatesa yeye sana. Nikamwambia sawa, akanipatia.
Sawa, simamisha hapo.
Tulipo tena kuja nikaanzisha tu kutrain. Sijasikia vile wanasema. Kufika tena mahali akaenda. Nikaambiwa sasa mara ya mwisho ukienda tena kuanzisha tena ukimbie tutanganyang'anya wewe. Nilikuja tena kuketi nikaambia hapana, lazima tu nita. Unajua ile kitu Mungu anataka tu kupatia wewe, anakuweka hiyo wito ya kupenda.
Yaani wengine walikuwa wanasema mimi nafanya kazi nyingine hawaeleweki, si mzuri. Hata nikivaa nguo, hata mimi naogopa kitambo. Nikifanya mazoezi, nilikuwa naenda kucheka nikivisha ndani. Nikazoea. Sasa sikuwa navisha. Nilikuwa mbeleni naogopa sana. Nikiona watu nasimama hata kwa barabara.
Watu wengi hawakuamini kwamba Perendis anaweza kimbia. Ingawa tu masomo yake iko chini, lakini amejaribu mpaka mahali amefika. Ile management ambayo nilikuwa naye ambaye ni Peter Mathew kutoka UK, nimejaribu kuconvince yeye, tukaingiza yeye kwa hiyo management, na alienda akapewa race yake ya kwanza pale United Kingdom. Akaanza mbio inaitwa Bath Half Marathon ambaye alikimbia na akaweka rekodi ambayo bado inasimama hadi wa leo, haijawahi vunjwa. Na pia akakimbia Cardiff in Wales, amekuwa China, amekuwa Europe, na sasa amekuwa tu akiendelea consistently.
Watoto wangu anafurahia sana kazi yangu, hata baba yake anafurahi sana. Sikuwa hata na tarajia mzee wangu atanipushia niende nikimbie hivi.
Hapa tuko na shamba kubwa na tumepanda nyasi ya ng'ombe. Wakati ya kiangazi ng'ombe yetu hatuna shida. Perenis ameendelea sana mpaka sasa hivi Perenis amekuwa mwanga kwa community yetu ya Samburu.
Nataka sasa wanariadha wa Samburu wengi wajitokeze, wakuje kama wale wa Kalenjin, wale wa Kikuyu, kwa sababu wanakimbia, wajoin hawa wakimbie pia, kwa sababu tuko na talanta na tunaweza faulu maishani kupitia njia hii ya kukimbia.
Nikaangalia nyumba yangu nasikia raha sana. Hata sikuwa natarajia nitapanda ndege. Lakini mara ya kwanza ilikuwa nimestuka, ilikuwa nimepanda.